Asante. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Pia wale wako nje ya kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wale wananisikiliza kwa umbali. Naitwa Ruth, nimeokoka. Yesu ni mwaminifu kwa maisha yangu. Karibuni sana jioni ya leo tushiriki pamoja katika hii fellowship ya jioni midweek, na wakaribisha wote katika jina la Yesu. Pia nashukuru viongozi pamoja na kasisi yetu Bwana Reverend Akura kutupea hii nafasi ya jioni tukashiriki pamoja. Karibuni. Theme ya siku ya leo ni kuomba kwa imani. Karibuni. Nayo tutaangalia katika Marko 5:22 na tutaenda nikiendelea mbele nitawasomea pale tutafikia. Nayo maandiko inasema hivi 22. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu kati kufa. Na kuomba uje umwekee mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, makutano makuu akamfuata wakimsongasonga. Naye mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu, alipitia katika makutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake, maana alisema, nikiiguza vazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsi mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyo kusongasonga? Naye anasema, ni nani aliyeniguza? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua ilipompata. Akaja akamwangukia, akamwelezea kweli yote, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakasema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kusumbua mwalimu. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petero na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Walipofika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akamwambia, mbona mwafanya ghasia na kulia? Wakasema kijana Yesu akasema kijana hakukufa bali amelala. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamwita baba yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alikuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake ni msichana, nakwambia inuka. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kuamini jina lako. Pokea sifa na utukufu, sifa zote ni zako. Nitumie kama chombo ninapoenda kunena na watu wako, ukanitumia ili wakaponywe, wakapate nguvu, na tena jina lako likatukuzwe. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jioni ya leo tunaongea ya kwamba kuomba kwa imani.
Kuomba kwa imani katika ile maandiko nimetangulia kusoma, mara ya kwanza tunaona huyu mkuu wa sinagogi. Mkuu wa sinagogi alikuwa kijana yake ama msichana wake alikuwa ameugua. Yeye kushikilia ama kusikia habari ya Yesu, akaenda mbele ya Yesu akamwambia, kuja binti yangu aishi. Alimuomba tu akuje amwekelee mkono ili yule msichana akapate kupona. Naye Yesu akaendelea ile harakati ya kuendelea, akakutana na mama huyu alikuwa na miaka 12 akitokwa na damu miaka 12, mpaka watu wao wakamtenga, akawekwa kando, mpaka watu wengine hawakupenda kutembea pamoja naye kwa sababu ya hiyo ugonjwa wa miaka mingi. Nayo Biblia inasema ya kwamba aligharamia vitu vingi. Aliuza, ukifuata maandiko inakwambia ya kwamba aliuza vitu vyote, akagharamia kwa waganga na hakupata kupona. Akagharamia na chochote kile, ama na mandawa ama na hospitali, lakini hakupona. Ikafika mahali akafikiria anyemelee nyuma ya Yesu katika wakati ule Bwana Yesu anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule alikuwa anatembea Bwana Yesu, ili harakati ya kwenda kuponya yule msichana wa Yairo, ndiyo mama naye mwenye anatoka damu akakuja na nyuma. Hiyo nyakati katika wale watu wengi walikuwa wakitaka kuponywa na Yesu kwa barabara, ilifika nafasi wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiambia watu msipigie mwalimu kelele. Sasa huyu mama kulingana na imani yake, maandiko inatuambia alikuja na nyuma, akapenya ndani ya watu na akagusa vazi la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akagusa ama Biblia zile za mbeleni zinasema aligusa pindo, na wakati yule mama aligusa pindo alipata kupona, ama kisima iliyo inatoka damu ikakauka. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kisima ikakauka na mama akapona, mpaka Mungu Yesu mwenyewe akasikia amepungukiwa na nguvu. Ile hali ya kuambia wanafunzi kuna nguvu imeniondokea na sijui ni nani amenigusa. Wanafunzi wanamwambia au kuguswa na anybody, kwa sababu watu wengi wanakusonga-songa wakikusonga mbele na nyuma, labda ni wao walikugusa. Lakini Yesu akasema hapana, nimesikia kama nguvu imereduce kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nataka kuuliza msikilizaji, ni nini hiyo imekuweka kwa ugumu miaka mingi? Ni nini ile inanisumbua mimi ama yule mwingine? Usiwe na amani ya kuomba ama uwe na amani ya kuitikia yenye matendo kama huyu mama. Hati akafikiria tu kwa imani, atachukua ataenda step ya imani, aguse pindo lake Yesu naye akaponywa. Ile harakati bado Yesu hajafika kule kwa kijana. Ilifika mahali katika hiyo harakati maandiko inatuambia ya kwamba watu wawili walitumwa kutoka boma ya Jairo, wakakuja wakaambia Jairo, wewe wachana na mwalimu kumsumbua kwa sababu tayari mtoto ameaga na watu wanaomboleza. Wacha nikwambie mwenzangu, Yesu naye akaambia Yairo hivi, usiogope. Watu wa Mungu, haleluya, usiogope, haja kufa, amelala. Tayari watu wanasema amekufa, Yesu naye amesema amelala. Kwa hivyo Yesu alifuatilia mpaka akafika ile mboma. Wakati alifika ile mboma, alikuta watu wanalia kwa kilio, ile ya uchungu ya kukufiwa na mtoto ama mtoto wa jirani. Wapendwa, nikwambie, kwa hiyo imani Yairo alikuwa nayo, hata kuambiwa mtoto amekufa, hakufikiria akimbie wakaomboleze na wapange majisi. Aliitikia kwa imani vile Yesu alimwambia tu usiogope. Kwa imani haja kufa, amelala. Yairo naye kwa hiyo imani alikuwa nayo, akafuatana na Yesu. Yesu naye akasema aende na wanafunzi wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati Yesu alienda kwa ile nyumba, alisema watu waondolewe nje, na akaingia pale hiyo mwili, huyu mwili wa mtoto ulikuwa, akamwambia mtoto talitha kumi. Nasikia maandiko ikisema maana yake ni amuka mchichana, mchichana amuka. Bwana Yesu asifiwe. Na mchichana akaamuka na akaketi kwa kitanda. Utafuatilia yote kuanzia Mark 5 kuanzia 22 uifuate mpaka mwisho, ndio usome vizuri vile ninaongea. Bwana Yesu asifiwe. Msichana akaambiwa inuka, naye akainuka akaketi. Wazazi wakaambiwa wampatie chakula, na Yesu akaondoka akaenda zake. Na Biblia ikuelezea kulienda aje, lakini nataka kukuambia jioni ya leo, ni wangapi wametumana ya kwamba mambo yako yameisha? Ni wengi. Ni wangapi walitumana ya kwamba mambo yako imesikwa, ama kisima uliopewa na Mungu kimesimwa ama kimewekwa vumbi? Ni wengi. Lakini nakuja kukutangazia ya kwamba jioni ya leo, mwenzangu, kuwa na maombi ya imani, na ingine ni imani na matendo. Ukifuatilia imani ama ukiomba kwa imani na matendo, utafikia kile unaomba, mwenzangu. Na ukiwa na imani ya kutosha na imani ikifuatana na matendo, utabarikiwa mpendwa. Jioni ya leo nataka kutangazia ya kwamba unaweza kuwa uko hapo na mambo yako yaliharibika, na watu wakaketi mahali wakasema huyu amekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na tukutangazia ya jioni ya leo, haujakuisha. Gusa tu pindo la nguo upone. Gusa tu pindo la nguo na watoto wako watakusanyishwa na Mungu mwenyewe. Gusa tu pindo la nguo na hiyo kazi yenye hauna, Mungu atasimama pamoja na wewe. Gusa tu pindo la nguo kwa njia ya imani. Gusa Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kumalizia hiyo jangwa. Ile milima tunakutana nayo katika matendo ya hii ulimwengu na zile jangwa zote wapendwa tunakutana nazo, hakuna mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe, isipokuwa Yesu Kristo. Naye Yesu anataka mtu mwenye anashikilia imani, kwa sababu nyakati zile zote Yesu alikuwa anatembea, hakukuta watu waanze kuwawekea mikono. Wenzangu, nawaambia jioni ya leo, wale wanasikiliza nje, hakuna siku moja Yesu alienda akiwekelea watu mikono sana. Alikuwa anakuta hata kiwete anakiuliza unataka nini? Kiwete anasema anataka kutembea, anaambiwa tembea basi. Anakuta mwingine amelazwa kwa kitanda, anamwambia imani yako imekuponya. Anaambia huyu mama wa kisima ati imani yako imekukomboa, imani yako imekuponya, enda na usiwahi gonjeka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu atusaidie wapendwa, tusikilie imani ya kutosha, tuone vile Mungu atatutendea. Maombi kwa imani ni kama ile ingine Esther aliomba wakati ule Wayahudi walikuwa wanasumbuliwa na Haman, na wakati ule Esther alifikiria vile ataisha, aliomba ombi moja tu kwa mkubwa ama kwa king wa nyakati zile, akamwambia tu nipewe maisha yangu kuwa ndua yangu na watu wangu kuwa haja yangu. Hiyo unaweza iangalia kwa Esther mstari wa 7 namba 3. Hiyo ndiyo ombi iko na imani Esther aliomba, na akaomba kwa mkuu wa ama mume wake ama kwa king, na akapata uponyaji wa dunia mzima. Myahudi yote akapata uhai kwa sababu ya ombi moja tu la mama mmoja tu mwenye aliomba akafanya fasting ya siku 3 ya imani na ukweli, na Mungu aliwasikia. Yule stubborn spirit Haman alikuwa anawasumbua, ni yeye alitandazwa katika mti kwa sababu ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukukumbusha ya kwamba kuwa na imani, omba kwa imani, fanya kazi yako kwa imani, enda kanisa kwa imani, kaa na imani uokoke, usimame na Yesu, ukombolewe na ujazwe na Roho, ukae ukiishi katika amani ya Bwana, na Mungu atazidi kukaa na wewe kupitia mwanao Yesu Kristo, kwa sababu ni sisi tumebakishwa, tumeachiwa tu Roho Mtakatifu akatuongoze katika hii ulimwengu, na Mungu atakusaidia na atakuonekania katika Familia yako, na atanionekania na atatuonekania wale tuko nao pamoja kwa church jioni ya leo. Kuomba kwa imani ndiyo itabadilisha milima. Kuomba kwa imani ndiyo itabadilisha Kenya yetu. Kuomba kwa imani kwako mwenzangu, hata ukiwa nani. Na nikukumbushe ya kwamba hata shetani huomba, na shetani huomba Mungu kama sisi. Kwa hivyo itanifet ama itagharamia ni wewe ni nguvu gani ama umejiandaa haja kuomba. Kwa sababu gani? Hata hiyo Marko ukirudi nyuma kidogo kuanzia moja, hiyo 5 kuanzia moja, utakuta pale Yesu baada ya kuhubiri kando ya bahari, akavuka ng'ambo ile ingine, alikutana na ile wazimu ilikuwa inaishi katika milima, inaishi katika makaburi, na akaanza kuteta na akapiga magoti mbele ya Yesu. Yesu hajaongea, akamwambia sisi ni legion. Yesu anamuuliza wewe ni nani? Anamwambia wewe Yesu mwana wa Mungu, tunakujua, usitumalize, usitutese. Naye Yesu anamuuliza wewe ni nani? Yule mzee alikuwa anakaa makaburi, anamwambia sisi ni legion, yaani tuko wengi, tuko mashetani mingi kwa mwili mmoja. Lakini Yesu alimwangalia tu huyo Mungu bado akasema, akaomba apewe ruhusa hiyo mashetani iko ndani yake ifuate nguruwe, na nguruwe kufuatwa na hiyo mashetani ilitumbukia kwa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukae ujue hata shetani aliomba ruhusa aangamize Ayubu na akamwangamiza vibaya, lakini Mungu akamwambia usimguse roho, mwangamize tu, lakini usiguse roho. Kwa hivyo nakuja kukutangazia ya kwamba mwenzangu, tujikakamue na tujishikilie, kwa sababu hata shetani ni muombaji, anaenda anauliza Mungu ruhusa ya kuangamisha Mungu, emini hata kanisa kama hii, na Mungu anakaa hapo akikataa, akituangalia kama hapa chachi yetu vile tunafanya, anakaa tu kutuangalia kama tunaona vile tunatesheka. Tutafute siku moja tufanye fasting katika hii madhabahu tuombe, ama madhabahu ile ingine, ama wale wote wako kwa online, wale wako kwa church without war, wote inakuja siku ya kukuambia ya kwamba wewe kaa na maombi yenye imani. Wewe unaniangalia jioni ya leo, kaa na imani ya maombi na ufuatilie, yani maombi ama imani, ufuatilie faith iko na action. Ukifuatilia imani yenye iko na matendo utafaulu. Unajua hata James mwenyewe katika maandiko anasema ya kwamba amani bila matendo ni amani yenye imekufa. Kwa hivyo Wakristo wenzangu, tujiamsheni, tuchangamuke, tuishie huyu Yesu tukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ili tushikilie amani. Tukisema la ni la, tukisema yes ni yes, kwa sababu Yesu ni mwangalifu wa roho zetu, kwa sababu Yesu ndiyo mwanzilishi wa imani, na kwa imani ya watu wote kama vile tumesoma tutafaulu hata sisi. Hawa tunajikumbusha tu wale tuko hai wenzangu, na wasii ya kwamba ili tuende tukaishi ama tukapate amani ama tukapate nguvu kama ile iliamsha yule kijana alikuwa ameaga. Tukiishi katika na hiyo imani tutafaulu. Imani kama ile ya mkuu wa sinagogi, ati anajua tu Yesu akikuja awekelee mikono, lakini yeye hakuwekelea. Lakini imani ya baba ndiyo ilifanya mtoto pale kwingine, imani ya mama ndiyo ilifanya kisima ikauke. Tukikuja huku, imani ya Esther ndiyo ilifanya Wayahudi wapate uhai. Mungu awabariki na mbarikiwe, na tuombe kidogo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Hiyo imani tumeongea kwa sababu ya imani na matendo. Jehova, wacha ikashikilia watu wetu, wacha watu wetu wakainuke, wale wananiangalia, wawe na imani katika maombi yao, wawe na imani katika kazi zao, wawe na imani katika familia zao, ili wakafaulu katika ile matesho. Mara mingi shetani huomba ruhusa atuangamize. Jehova Mtakatifu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kawe kiongozi wa kanisa lako, kawe kiongozi wa familia zetu, na ukawe kiongozi wa dunia mzima. Na Yesu, tutazidi kuinua jina lako ukiwa mtakatifu katika maisha yetu. Tunakushukuru Jehova. Asante kwa jioni ya leo, katubariki. Tunashukuru kwa ajili ya kushinda poa. Tuko na nguvu pale tumeshinda, na kila kazi zile zote tulikuwa tunafanya.
Jehova, ulitushindania. Kwa hivyo pokea sifa na utukufu, na uhai ni wako na kuinuliwa ni kwako Mungu mtakatifu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God the Father and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Mungu akawabariki na ashindi kuwa nanyi wiki mzima. Thank you.